Tunawahitaji wafanyabiashara wenyewe watuunge mkono katika hili kwa kuhakikisha kwamba hawaagizi bidhaa bandia. Na utajuaje kama bidhaa hii imepata bandia au hapana? Nenda kanunue katika source ambayo ni authentic. Muagize mfanyabiashara ambaye anaeleweka, anatambulika katika nchi yake, ndio ufanye naye biashara. Kwa maana hiyo hutaleta bidhaa bandia na utakuwa nchi yetu inakuwa salama zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutafanikiwa, lakini na wananchi pia nitoe rao kwao, wazikatae bidhaa bandia, wasizikubali. Na njia rahisi ya kujua bidhaa bandia ni hiyo, ndugu zangu wananchi, ukienda kununua bidhaa ukakuta bei yake ni ndogo kuliko kawaida, hicho ni kiashiria kimoja cha bidhaa bandia. Lakini la pili, ununue kwenye sosi inayoeleweka. Serikali inategemea kodi ili kutekeleza ahadi mbalimbali za wananchi walizopewa wakati wa kampeni za uchaguzi. Ahadi zote zinahitaji fedha, na fedha unaipata kwa watu kuwekeza, watu kufanya biashara, watu kulipa kodi, na kodi ile kutumiwa na serikali kwa shughuli hizo za kimaendeleo. Kwa hiyo biashara bandia inaathiri hiyo, lakini pia inaweza ikaathiri hata ukuaji wa ajira. Kwa hiyo bidhaa bandia zina matatizo hata katika eneo la kiuchumi pia. Kwanza linaathiri ubunifu, kwa sababu katika kushindana unatakiwa kila kitu uje na kitu kipya, na uchumi wote duniani sasa hivi unakwenda kwa njia ya ushindani. Sasa unapoona mwenzako anafanya hivi na wewe unajaribu kuja na kitu kipya ili watu waje kwako badala ya kuendelea na kile kitu ambacho kinaendelea sehemu nyingine. Sasa ukiwa we kazi yako ni kuiga vitu vya wengine, hakuwezi kuwa na ubunifu na hatuwezi kuwa na bidhaa bora na biashara zitakazoendelea vizuri. Lakini pia kuwa na bidhaa bandia katika uchumi kunazorotesha biashara, kwa sababu pamoja na mambo mengine, biashara ya bidhaa bandia inafanyika katika mifumo isiyo rasmi, haifuati mifumo rasmi ya serikali. Kwa hiyo kuna ukwepaji wa kodi, kwa maana mingine inapita katika njia zisizo rasmi, njia za panya, hailipiwi kodi, ubora wake ni wa chini. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo mengi ambayo yanajitokeza, na wale wanaofanya biashara halali huwezi kushindana na bidhaa bandia, kwa sababu hata bidhaa bandia bei yake pia ni ya chini kuliko kawaida.